Sitasahau kamwe kusimama na mke wangu katika bustani mzuri mjini Geneva, Uswisi. Tulisimama pale tukitazama kile kinachoitwa ukuta wa mageuzi ya kidini. Ni ukuta wa kumbukumbu unaonyoosha urefu wa futi 300 na unainuka kama futi 30 juu. Basi kwenye ukuta huo wa mawe wamechongwa sanamu za wanaume 10, akiwemo John Calvin na Theodore Beza. Hawa walikuwa viongozi wa mageuzi ya Kiprotestanti. Walilitoa kanisa barani Ulaya kutoka kwenye enzi za giza kwa kusema ukweli wa Injili ya Yesu Kristo. Basi kwenye ule ukuta wa mawe yamechongwa maneno ya Kilatini ambayo yakitafsiriwa kwa Kiingereza yanamaanisha baada ya giza, mwanga. Unajua, moja ya mafundisho muhimu ambayo yalikuwa karibu kupotea kabisa katika kanisa la Kirumi lililokuwa limeharibika kwa karne nyingi zilizopita, basi mafundisho hayo yalirudishwa tena na hawa wana mageuzi jasiri. Baada ya karne nyingi za giza katika historia ya kanisa, ilizaa kanisa la Kiprotestanti na lile fundisho kuu ambalo kwa njia bado linatofautisha dini ya uongo na ukweli, ni fundisho la Sola Fide. Sasa sola fide ni Kilatini kwa maana ya imani pekee na inahusu fundisho la kuhesabiwa haki, yaani jinsi mtu anavyotangazwa kuwa sawa mbele za Mungu. Je, mtu yeyote anawezaje kuwa sawa mbele za Mungu? Unawezaje kuwa na uhakika kweli kwamba utaenda mbinguni? Unawezaje kufika huko? Ni kwa imani pekee. Nyuma huko katika usiku wa mapinduzi ya Kiprotestanti alikuwepo Martin Luther. Alikuwa mtawa aliyeongoka. Alikuwa profesa wa chuo kikuu huko Wittenberg, Ujerumani, na alikuwa chechea ya mwanga. Alikuwa ni sauti hii yenye kuendelea iliyoliita kanisa lililopotoshwa kurudi kwenye Biblia. Kwa hakika, Martin Luther aliandika hivi sasa zaidi ya miaka 500 iliyopita. Hivi ndivyo alivyosema: Sola Fide ni msingi ambao kanisa linasimama juu yake na bila huo linaanguka. Bila sola fide au imani pekee, dunia ni mauti na giza totoro. Martin Luther angesema kwamba kifungu hiki tunachotaka kukiangalia sasa, basi, kilikuwa kifungu ambacho kimsingi kilifungua milango ya mbinguni. Na kwa hiyo haishangazi kwetu kwamba tutachukua muda kidogo kuangalia kifungu hiki muhimu sana. Sasa tuko katika Warumi 3 na hapa ndipo Mtume Paulo anafafanua fundisho la kuhesabiwa haki. Mistari hii michache inayofuata, mistari ya 21 hadi 26, imeitwa na wanatheolojia wa Kiinjili kifungu muhimu zaidi cha maandiko katika kitabu cha Warumi. Kwa nini? Naam, kwa sababu aya hii inaeleza kwamba kuhesabiwa haki, kufanywa kuwa sawa na Mungu, ni sola fide, yaani kwa imani pekee. Na ndiyo, aya hizi hufungua milango ya mbinguni kwa ufanisi. Vema, sasa Paulo anaanza kwa kuteka fikira zetu hapa katika mstari wa 21 ambapo anaandika, lakini sasa Sasa hebu tusimame kwa muda hapa. Lo, tunaweza kutumia kipindi kizima kwa maneno hayo mawili, lakini sasa, lakini sisi hatutafanya. Lakini umewahi kufikiria juu ya umuhimu wa kiunganishi hiki kidogo cha tofauti, lakini inaweza kuleta tofauti zote duniani? Umewahi kufanya usaili wa kazi na ukaambiwa, unajua, tunapenda kila kitu kukuhusu na wasifu wako, lakini Au labda upande wa chanya, pengine umewahi kusema, madaktari walituambia hatutaweza kupata watoto, lakini he. Ushuhuda wako binafsi unaweza kusema kitu kama, unajua, maisha yangu mengi nilimkimbia Mungu, lakini he. Sasa karibu sura 3 hapa katika kitabu cha Warumi, Mtume Paulo ameonyesha giza la dhambi, kina cha upotovu wa mwanadamu, hukumu inayokuja ya Mungu. Hakuna anayehesabiwa haki mbele za Mungu, hakuna aliye sawa na Mungu, hakuna aliye mwema vya kutosha kutumaini kuishi milele na Mungu. Paulo hata alimalizia mistari iliyotangulia kwa kutuonyesha kwamba wanadamu wote wenye dhambi wakisimama mbele ya Mungu mtakatifu hawatakuwa na kisingizio, hakuna ulinzi na matumaini ila giza na kukata tamaa.
Lakini sasa kila kitu kitabadilika. Paulo anasema hapa, kwa kweli, sikiliza, kila kitu ambacho nimesema kuhusu dhambi na wanadamu na kutokuwa na tumaini na hukumu ni kweli, lakini sasa ndiyo, giza la dhambi limetangazwa, lakini sasa ukombozi wa wokovu utatangazwa. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 21, lakini sasa haki ya Mungu imefunuliwa pasipo sheria, ingawa sheria na manabii wanashuhudia juu yake. Sasa Paulo anaposema hapa kwamba haki ya Mungu imefunuliwa pasipo sheria, anasema hii haki ambayo ninakaribia kukuelezea haina uhusiano wowote na kutimiza sheria. Kwa njia, mtu anayefikiri ataenda mbinguni leo kwa sababu amekuwa mtu mwema, ametimiza sheria, basi anajidanganya kwa mambo mawili. Kwanza, anajidanganya kwa sababu hajawahi kutimiza sheria ya Mungu na hataki kukubali hilo. Yeye ni mwenye dhambi. Pili, anajidanganya kwa sababu hatambui kwamba kuhesabiwa haki hakuhusiani kabisa na kuwa mwema au kutimiza sheria. Si haki ya mwanadamu inayokuokoa, ni haki ya Mungu. Hatuna cha kumpa Mungu isipokuwa dhambi zetu tu. Mungu ana kila kitu cha kutupa sisi na anaanza kwa kutupa haki yake. Sasa Paulo anasema hili si wazo jipya kabisa. Anasema hili linarejea nyuma kabisa kwa manabii. Injili hii inarudi nyuma hadi kwa Musa. Tena anasema hapa kwenye mstari wa 21 kwamba sheria na manabii wanashuhudia kudhihirishwa kwa haki ya Mungu. Kwa maneno mengine, ukweli wa Injili ulionekana katika sheria. Sheria au nomos kwa lugha ya Kigiriki hapa inamaanisha sheria ya Musa, vitabu vya Musa. Hii ni Pentateuki, vitabu vitano vya sheria: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Manabii inarejelea maandiko mengine yote ya Agano la Kale. Hivyo basi, sheria, Pentateuki na manabii zinamaanisha jumla ya Agano la Kale lote. Ukienda nyuma hadi Mwanzo, kuna ahadi ya mkombozi katika Mwanzo saa 3 na madakika 15. Kuna mfumo wa dhabihu ambao unafunika dhambi katika Agano la Kale lote. Kuna unabii wa Mwokozi atakayeteseka katika Isaya 53. Yote hayo yalishuhudia ukweli wa haki ya Mungu na uhitaji wa dhabihu ya mwisho. Na hilo litatimizwa kupitia kifo cha Yesu Kristo, mwanakondoo wa Mungu. Ndiyo maana Paulo anasema hapa kwamba Injili si kitu kipya. Injili kwa kweli ni ile hadithi ya zamani sana, kama mwandishi wa wimbo alivyoandika. Sheria na manabii waliahidi wokovu. Walihubiri na kupitia dhabihu za wanyama hao, yote yalielekeza kwenye dhabihu ya mwisho ya mwana wa Mungu, Yesu Kristo. Sasa si tu kwamba ukombozi umetangazwa, bali mkombozi pia ametambulishwa. Warumi 3 sasa mstari wa 22 unaendelea kufafanua hapa kwamba hii ni haki ya Mungu kupitia imani katika Yesu Kristo kwa wote wanaoamini. Hivyo tumaini letu leo haliko katika kujifanya wenye haki sisi wenyewe, bali ni kuweka imani yetu kwa Yesu Kristo peke yake. Mtume Petro alihubiri injili hiyo hiyo ya imani kwa Kristo aliposema katika kitabu cha Matendo saa 4 na madakika 12 kwamba hakuna wokovu kwa mwingine yeyote, kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu ambalo lazima tuokolewe kwalo. Kwa hiyo jambo la kwanza unalopaswa kuelewa kuhusu wokovu ni kwamba si kitu unachomfanyia Mungu. Ni kitu ambacho mwana wa Mungu amekufanyia wewe. Wokovu si kitu unachokipata au kustahili kwa kujitoa mwenyewe kwa Mungu. Ni kitu ambacho unapokea kama zawadi kwa sababu Yesu alijitoa kwa ajili yako. Unaona, tumevunja sheria ya Mungu. Hatuna udhuru, Paulo ameeleza tayari.
Hatutaweza kamwe kufanya mambo mema ya kutosha ili kusawazisha mizani ya mawazo na matendo yetu ya dhambi. Sote tuna hatia na hatia kabisa mbele za Mungu mtakatifu. Lakini sasa kuna tumaini kwa sisi watu wasio na tumaini. Hapo kuna msamaha kwa ajili yetu sisi watu wenye dhambi. Kuna neema kwa ajili yetu sisi watu wenye hatia. Jinsi gani? Sola fide, kwa njia ya imani pekee, au kama Paulo anaandika hapa, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Unaona, tunapoweka imani yetu katika Kristo pekee, tukimwomba awe Mwokozi wetu, yeye anatujibu. Anatupa zawadi ya wokovu na milango ya mbinguni inafunguka kwa ajili yako na mimi. Acha nikuambie, mpango huu wa wokovu, neema hii ya zawadi ya bure ya Mungu kupitia imani katika Kristo ni ya kushangaza kweli. Unajua, sikuweza kujizuia kufikiria ule wimbo mkuu wa imani ambao tumekuwa tukiimba kwa karne nyingi kama kanisa. Maneno yaliandikwa na mfanyabiashara wa watumwa aliongoka ambaye hakuwahi kushindwa kushangazwa na neema ya Mungu. John Newton aliandika maneno haya mwaka 1772: neema ya ajabu, jinsi sauti yake ilivyo tamu, iliyoniokoa mimi mnyonge. Nilikuwa nimepotea, lakini sasa nimepatikana. Nilikuwa kipofu, lakini sasa naona. Unaona, baada ya giza kuna nuru. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.